Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunashukuru kwa kutupatia tena neema ya kuonana asubuhi ya leo. Tumekusanyika mahali hapa kwa kusudi moja la kusikia neno lako. Bwana, uwe pamoja nasi, uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Uharibu kazi zote za adui Shetani, usimame mwenyewe katika Roho Mtakatifu, atutumie kama vyombo vinavyofaa mbele za uso wako. Nina imani na matumaini makubwa kwako ya kwamba utakuwa mwanzo na mwisho wa ibada hii, na wote watakaohudhuria wabarikiwe kwa jina la Yesu, amen. Tunaenda kuimba wimbo wa namba 26 kwa nyimbo za wokovu. 26 namba ya wokovu. Na kuhitaji Yesu Mwokozi wangu mwema, sauti yako nzuri iniletee raha. Na kuhitaji Yesu usiku na mchana, katika sala yangu unibariki sasa. Na kuhitaji Yesu, unionyeshe njia na unitimizie ahadi za neema. Na kuhitaji Yesu usiku na mchana, katika sala yangu unibariki sasa. Na kuhitaji Yesu, uwe karibu nami, nipate kulishinda jaribu la shetani. Na kuhitaji Yesu usiku na mchana, katika sala yangu unibariki sasa. Na kuhitaji Yesu katika mambo yote, kwa kuwa bila wewe maisha hayafai. Na kuhitaji Yesu usiku na mchana, katika sala yangu unibariki sasa. Na kuhitaji Yesu njiani huku chini, nipate kuwa kwako milele na milele. Na kuhitaji Yesu usiku na mchana, katika sala yangu unibariki sasa. Tunaendelea na nyimbo za waimbaji. Safari yetu ya kwenda mbinguni, kuna makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza waenda safari ya mbinguni, wamejitayarisha. Kundi la pili wasindikizaji, wajidai njiani wasafiri. Ndugu, epuka usindikizaji, Jitayarishe kwa usafiri, zungumuza na Yesu Mwokozi, kwa maombi nawe utafaulu. Ndugu yangu, jioji mwenyewe, uko kwenye kundi gani la watu? Nawe ukiwa musindikizaji, kuja kwako kanisani ni bure, itakuwa aibu kabisa ukikosa uzima wa milele. Ndugu, epuka usindikizaji, ujitayarishe kwa usafiri, zungumuza na Yesu Mwokozi, kwa maombi nawe utafaulu. Ndugu, epuka usindikizaji, jitayarishe kwa usafiri, zungumuza na Yesu Mwokozi, kwa maombi nawe utafaulu. Tunashukuru kwa nyimbo za waimbaji. Tunaenda kukaribisha mkutano wa asubuhi ya leo. Karibu wa ndugu, na Mungu awabariki.
Amen.
Tunasema karibu kwa ndugu zetu ambao wanaweza kutupata kwa mbali. Mungu awe pamoja nanyi na awabariki kwa asubuhi ya leo. Tunataka kuombea mnenaji wa siku ya leo. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sasa ni muda wa kusikia neno lako. Tunamweka mwalimu wetu katika vitanga vya mikono yako. Umtumie kama chombo, umuvuvie nguvu za Roho Mtakatifu, anene yaliyo yako. Uharibu kazi zote za adui shetani ambazo zinaweza kujipenyeza kwa siri. Hata kila mmoja atakayepokea neno hili limufae, iwe mbamba yake katika safari ya kwenda mbingu. Lituhimize sisi sote ili siku moja tupate kuingia mbingu. Kazi za adui shetani ziangukie patupu, na neema ya mbingu na utukufu wa mbingu tufunike, na kila mmoja apate sehemu inayomfaa. Tunaomba katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Karibu kwa neno la Mungu.